Ambia nashauri watu. Na hii mada unaiweza. Pia eti namna ya kuzijua fursa hizo kuzunguka. Kaambia mada vipi? Yaani hapo tu bado dakika chache umetoka kwenye habari tunaenda kwenye kipindi na ulizwa haya maswali. Imagine kama ni wewe. Unajisikiaje? Jamaa kanilicommend ananifahamu, ambaye naye jamaa anaweza kananua akafanya mada. Wewe huyu. Nasikia mshauri. Watu wazima, watoto au labda vijana. Da. Ya brother anashauri watu wazima. Okay, anyway, tuangalie. Uko tayari mtu wa live? Kapumua kwanza pumzi hivi. Haya, mweke mic, yani akonikia na mic. Ile mweke mic. Ngoni mwangu naugulia moto. Kaniwekea ile mic hapa. Okay, tuko tayari. Mtazamaji wa Channel 10. Jamaa anadharau sana. Okay, leo tuko na shauri. Yaani kabisa it makes sense. Yaani kwa mimi huyo mshauri anataka kumuongelea sasa ndo mimi sasa. Tuko na mshauri anaitwa Mwalimu Baraka Mwajeka. Anashauri watu sasa. Okay, welcome. Karibu sana. Utuambie fursa ni nini? Ananiuliza maswali trickery aone naelewa nini. Na akapunguza dakika za kipindi. Kipindi nusu saa akapunguza dakika. Kana huo watu wanasikiza Channel 10 hiyo wataongea na nani sense baba tu. Tuonekane sisi tuko serious. Kaongea pale nikamtajia ni maana fursa, nikaeleza. Nikaleta definition ambayo hajaiona. Complex. Akasema, umesema kwenye fursa hapo kuna nini? Kaambia kidogo akili zitakukaa sawa. Cha kudharau watu. Alibeba ni mjibu very complex. Na nakumbuka ile definition. Nikaambia fursa ni muunganiko wa mambo mawili, nafasi na muda. Jamaa kunielewa, akajua labda fursa ni kazi ambazo zipo kwenye mazingira yetu zinatuzunguka, zipo tu zinatuzunguka sana, zingine ziko nazo hapa hapa. Eleza kitu ambacho ni sense. Kabaki, nilipata wapi? Nilipata kwenye mstari mmoja kwenye Biblia anasema kwamba wakati na bahati wapata wote. Wakati time na bahati chance, time and chance ndio fursa. Deki. Kaambia ongea sasa. Nikaelezea elezea pale akasema ah! Kipindi kikaisha, akapunguza si dakika, alipunguza dakika 10, akasema ah! Kipindi kimeisha. Dakika chache hizi jamani.